Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hapa mbele yenu niko na ndugu zangu ambao kwamba si Waislamu, ambao kwamba ni Wakristo, na miongoni mwao ni Soldier ambaye ni rafiki yetu, ni jirani yetu, tumeishi naye muda mrefu kwa uzuri na amani. Na leo niko na maswali machache nataka nimuulize kuhusiana na Uislamu. Soldier, napenda nikuulize, unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu mara mingi mimi huwa nawaheshimu sana. Waislamu ni watu ambaye hujitolea kwa kazi ya Mungu, kwa maombi na mambo mengine yanayohusiana na mambo ya Mungu. Hapo hapo ndo nawapendea. Na tena kama kuna msaada ambaye ni ya kusema kufanya ndani ya msikiti yao wanajitolea. Hapo napenda sana kwa sababu ya kujitolea kwao. Hata maombi si watu wa kusema ati ni kulazimishwa. Huwa wanajitolea, kila mtu anajua ni nini ambaye anapaswa kufanya na Mwenyezi Mungu. Hapo mimi nawapendea hapo zaidi kwa sababu sioni jambo lote mbaya, na tena nasiti kuwapea shukrani kwa sababu ya mwezi kama huu wa Ramadhani. Mambo mengi ambayo mnafanya ni mambo ambaye yenye si yale ya kitambo. Kama ni vijana wamebadilika, kama ni mambo na maombi mmejitolea, hapo nashukuru sana, na tena naomba msiti kuwa tu hivyo hivyo. Yeah.
Na mdadangu, na wewe wajua nini kuhusu Uislamu?
Mi napenda sana Waislamu, tabia yao nzuri. Waislamu yani wananipendezanga tu hivyo, wananga tabia zingine mbovu, wanakuwa watu wazuri yani.
Na swali lingine, katika mwezi wa Ramadhani ni mambo gani ambayo kwamba yanakuvutia kwa Waislamu? Yani ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mambo gani mazuri ambayo kwamba ukiona kwa Waislamu yanakuvutia?
Okay, nashukuru. Mambo ambayo yananivutia kwa Waislamu ni moja. Kitu cha kwanza ni upendo. Upendo wako na upendo mwingine ya hali ya juu, chuki kwao sijaona. Labda kama wewe umeona kule, labda ni mmoja wawili, lakini sijaona mimi. Na tena jambo lingine ni maombi, kwao wameweka mambo mstari wa mbele, na jambo kuu katika maombi ni jambo lingine ya maana sana. Hapo mimi nawapenda. Na tena kujitolea, yani kitu wamejitolea, kitu kama kusaidia marafiki ama mawatu hao wao wanajitolea sana, kujitolea kusaidia walio wasiojiweza, wao wanajitolea kama msimu huu wa Ramadhani. Hapo nawashukuru sana.
Na mdadangu, na wewe ni mambo gani mazuri umeona katika mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu?
Nimejionea vitu mingi mingi sana, saa zingine yani hata sijui niseme nini, yani wananivutia sijui
Waweza kuelezea yale ambayo kwamba umeyaona kwao?
Mi nimewaona wako na tabia mzuri. Azi siku ya Ramadhani huwezi pata moria wakicheza cheza, tabia mbovu sijawaona nazo, na wanaheshima sana.
Na hiyo ndio dini yetu. Dini yetu ya Uislamu inatuamrisha tufanye mambo mazuri, tufanye kwa watu wote, kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Tuishi na watu wote kwa amani na kwa upendo na uzuri. Hivyo ndivyo dini yetu inavyotufunza. Na Muislamu atakani awe hivyo, na asiyekuwa Muislamu aishi naye kwa uzuri, kama ni jirani yake, rafiki yake, waishi nao kwa uzuri, kwa amani. Na dini yetu inatuamrisha mambo mengi sana. Mtu asiseme urongo, mtu asiibe, mtu asifanye uzinifu na mambo kadhaa mabaya mabaya ambayo kwamba Uislamu umekataza. Na mimi kikubwa ninachoombea kwamba muwe Waislamu, nitaendelea kuwaombea kwamba kuna siku mtakuwa Waislamu kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya sawa. Dadangu, wasemaje, uko tayari kwa Muislamu?
Ndio,
Uko tayari kwa Muislamu?
ndio, niko tayari,
Basi leo tutakutamsha maneno mafupi, baada ya hapo utakuwa umekuwa Muislamu. Uko tayari?
niko tayari, ndio.
Sema maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha
la ilaha
illa Allah
Illallah.
Wa ashhadu
Ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
rasulu Allah.
Rasulullah.
Nashuhudia
Nashuhudia kwa moyo
kwa moyo na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi kuwa
kuwa hapana mola
hapana mola
apasaye
apasaye
kuabudiwa
kuabudiwa
kwa haki isipokuwa
kwa haki isipokuwa
Mwenyezi Mungu mmoja.
Mwenyezi Mungu mmoja.
Nashuhudia
Nashuhudia
kwa moyo
kwa moyo
na kutamka
na kutamka kwa ulimi kuwa Muhammad
kwa ulimi kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Takbir!
Allahu akbar.
Allahu akbar. Mashaallah, leo dada yetu amekuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu ampate kauli thabit na ashikamane na hii dini mpaka kuondoka kwake, wakati wake maisha yake yote awe Muislamu. Na kikubwa ni kumfunza mambo ya Uislamu, ni kumpata vitabu, ajue kuswali. Sasa kuwa Muislamu, hakuna tofauti kati yako wewe na Waislamu wenzako, ninyi wote sasa ni ndugu, ni ndugu katika dini moja. Na kikubwa atakana sasa ujifunze kuhusu Uislamu. Utakupata kitabu ambacho kwamba kitakufunza kuhusu kuswali vile Waislamu wanavyoswali. Naam, rafiki yangu Soldier, nadhani umeona mwenzako
Jina.
na labda jina gani ambalo kwamba unapenda uitwe katika dini ya Uislamu? Maana Uislamu kuna majina mengi mazuri.
Napenda kuitwa Aisha.
Aisha. Basi kwanza leo dada yetu huyu atakuwa anaitwa Aisha. Mashaallah. Soldier, nadhani umesikia dada yako kwa maelezo yetu vile amejieleza kuwa Muislamu, na hatukutarajia kama aweza kuwa Muislamu, ni mapenzi ya Mungu. Nayo vile vile uko na maoni gani kuwa Muislamu?
Okay, mimi sina jambo lolote lile ambaye naweza ongezea, ila tu dini hiyo ni moyo wa mtu. Dini haina ukabila, haina nini, inakwanga ni mtu kujitolea kuna moyo wake kwamba anakubali kuwa Muislamu, anakubali kuwa Mkristo, ni moyo wa mtu. Lakini kwa upande wangu
Mimi kikubwa nitakuombea kwa Mungu uone njia sawa, njia ya haki, na nataraji siku moja tutakuwa pamoja. Na ndugu zangu katika imani, Muislamu hafai kudharau haya mambo. Kila mtu ni jukumu lake kufikisha hii dini kwa watu wote bila ya kubagua kabila wala sehemu. Ni jukumu la kila mtu kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu hili mitume walichukua na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia walisambaza hii dini katika dunia mzima. Kila Muislamu atakaniwa ajitolee kwa ajili ya hii dini, ima kuifikisha kwamba si Waislamu ama kuwafundisha dini wale ambao kwamba hawajui dini. Alhamdulillah, leo tuko na furaha kubahatikiwa kumpata ndugu yetu katika dini, na mpaka hapa inshallah tutasimama, tuzidi kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampate kauli thabit, aendelee katika hii dini mpaka kufa kwake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.